Hiyo kitu si ni tamu jamani? Hiyo kitu ni mzuri. Hiyo kitu ni mzuri kusema ukweli. So my point. Siko napea story. Yeah. My point is, husbands, nyinyi wanaume, jifundisheni kupeleka mabibi zenu. Si ati unampea pesa. Sijasema ati mwapei pesa. Najua wengine, si wote. Najua wengine mnapea mabibi zenu, mnatakanga waroko goti. Ha? Si hata kama wale wanapenda kukaa na manywele ikiwa shaggy shaggy. Ukiona wameshuka ni mabwana wamesema, ukai vizuri, unaniaibisha. Sisemi hivyo ati unasema unaniaibisha alafu shika hii pesa enda tengenezwa. Nasema wale hata kama akuaibishi akikaa hivyo shaggy shaggy yake, unamwambia kama surprise, twende tu, twende tutembee kidogo, twende tutembee kidogo bibi yangu. Unampeleka mahali anaenda, wewe unasema, are you getting my point? Unampeleka anaundwa. Hata kama ni matuta, ukiwa umemkalisha hivi unaangalia matuta vile inashikwa kwa kichwa ya mtu wako, my friend, ni kitu tamu. What am I saying? Nasema presence yenu saa zile bibi yako anakaa hivi kwa kiti, ana stress mingi, anaundaunda tu pole pole. Ni tamu. Ni tamu. Ni tamu, in fact ni tamu kuliko mwenye saa zile unapea mtu pesa unamwambia, hizi kucha zako hazikae vizuri, nataka ziekwe, nataka zipakwe, nataka zikae, enda utengenezwe. Hii nywele yako nataka uende utengenezwe. Bibi anaenda anajichagulia ile nywele anataka, vile anataka kushukwa. Hiyo yote ni sawa na ni vizuri. Sababu kuna wengine don't care, they don't care. Uende ukiwa na matuta yako, uende ukiwa umeachilia kama vile wengine tumezoea kuachilia, unashika tu msodo ukiendanga. Wengine vile tu unaka, they don't care, they don't. Actually they don't. As long as unashiba, anakubuyia food, unakula wewe, Hiyo ingine, Utaenda, hataki kujua. So mi siongelelei hao. Kuna pengine siku moja tutaongelelea hao, lakini leo tunaongea mambo ya man, kama unajua uko na mtu mahali, tafadhali take note. Utaniambia baadaye, utakomenti hapo utuambie. Utaona vile wamama wameanza kuglow. Utaona vile wameanza kuglow. Na the fact ni, unaona hata kama unatumia makeup gani, hata kama unatumia routine gani ya your facials or whatever, ongezea yako kadogo, ongezea yako, mtakuja kuona, mtaniambia tu. Utashinda hata mwenye anatumia ma makeup zake, mwenye anapewa pesa na hizo vitu anafanya, utaglow kumuliko. Watu kai, kwani siku hizi unapaka nini? Kwani siku hizi unafanya nini? Kwani siku hizi bla, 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 bla. The secret is your man ameanza kujijua. Ameanza kujua kutambua wife. Okay. Okay, man, are we together? Are we there? So, wanaume, please, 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 please. Try that. Jaribini tu kidogo. Najua saa zingine mnakuwa so busy. Tafuta tu siku moja yenye, tafuta tu sacrifice. Hata hiyo kujisacrifice, your presence matters. Ndio ile siku ya ubaya ikikuja, my friend. Ati si hiyo saa time utakuwa na presence. Anza mapema, jizoeshe mapema. Especially watu wetu wa huko. Mnajua ni wa wapi. Okay? Tuanze kujifundisha mapema, mapema. Jitoleeni kwa ajili ya watu. Jitoleeni kwa sababu yetu. Muone vile tunaanza kuglow. Alafu ya mwisho, Mwanamke akianza kukula tu vitu twa bwana yake, my friend, anaanza kupanuka panuka kidogo. Hata akijaribu kung'ang'ana gym, hata akijaribu kukula kila kitu ndio ajaribu kuslim, kilo inaenda ikishoot, ikishoot, ikishoot. Kwa nini? Anakula tu vitu twa bwanake pole pole, ana wasiwasi, ana haraka. Alafu mrudi mseme, mrudi mseme. Hatutasema. Na ladies, are we there? Are we? Are we there? Tuanze kukula pole pole. Akianza kuingisha 500, Lakini mtatupeanga 200 tunakula, mnabakisha tatu tatu, mnalipa stima, mnalipa nyumba, mna anyway, that's all for today. So hiyo saa zingine jitolee, peleka bibi yako mahali aundo ukiwa. That was my point. Okay? Mwah, mwah, mwah,